Mafundisho yetu yanahusu hitaji la dharura na la haraka kwa kanisa wakati huu. Hitaji la dharura na la haraka, hitaji la muhimu kwa kanisa sasa hivi ni toba. Tangia Yesu alipokuja huku duniani, alileta hitaji hilo hilo la muhimu la kwanza, toba. Marko 1:15. Yesu anasema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Anaweka lile hitaji la dharura tangia wakati ule. Kanisa likisahau toba limetoka kwenye hitaji la msingi. Tangia Yesu aje na alivyoondoka katuacha, hitaji letu la msingi limebaki ni toba. Lakini imepotoshwa potoshwa hapa katikati. Najua ya kwamba Mungu anazalisha tena katika kizazi hiki kitu kile kile cha alichoanza nacho Yesu, anakizalisha tena kwa kasi kubwa ili kuliweka vizuri kanisa. Toba. Hakuna hitaji linalozidi toba kwa sasa katika kanisa. Hakuna hitaji lingine la muhimu zaidi ya toba kwenye kanisa sasa. Tunapozungumzia uamsho wa kanisa, uamsho tulisema unaanzia kwenye toba. Hakuna uamsho bila toba. Unaposema unataka mtu yote, bila anaposema amka wewe usinziae, ufufuke katika Bwana naye atakuangaza. Unaposema uamsho, maana yake tunazungumzia toba. Uamsho, urejesho wa kanisa unaanzia kwenye toba. Matendo ya Mitume 3:19 tunasoma ya kwamba tubuni basi mrejee. Uamsho, urejesho unaanzia kwenye toba. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, upate kwenda kuwa sasa kuishi na Bwana milele. Ni urgent call, yani ndio wito wa dharura zaidi kama tulivyosema, na wa haraka kwa majira haya tunayoishi. Natoa siri nyingine. Nasema hii ni siri, na ukielewa usije ukathubutu kuisahau hata siku moja. Siri nyingine, huu ndio wakati wa kurejea. Muda wowote huyu mvumilivu Mungu sawasawa na hekima yake, wowote katika kipindi hiki cha urejesho ataachilia kanisa lake lichukuliwe, yaani linyakuliwe. Haleluya. Hatujui muda wowote katika kipindi hiki cha urejesho, lakini bado kinaitwa urejesho. Ndio maana nasema ukiona siku moja imeisha, ujue ya kwamba Mungu ametupa tena nafasi ya siku hii ili tupate kurejea kwake. Ninawasisitiza, maana najua shetani ni mpotoshaji. Hili hitaji linatuhusu sana, maana sio wengi tulio tayari kwa hiyo siku, sio wengi. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Hilo ndio hitaji la dharura. Siri nyingine hii inayokuambia uizingatie, ukiifahamu usije ukathubutu kusahau. Na hii siri ni hivi: huu ulimwengu unaouona huu uko kwenye maandalizi ya mambo mawili makubwa sasa hivi. Kwa maandalizi ya mambo mawili. Namba moja, uko katika maandalizi ya kuja kwake Yesu Kristo mara ya pili. Na maandalizi yote yako finali, yako mwishoni, si ndio? Maandalizi ya kwanza ya ulimwengu huu ni kuja kwake Kristo mara ya pili. Haya anayafanya Yesu Kristo mwenyewe kupitia katika kanisa lake. Ndio maana huwa anawasihi watu wa Mungu warudi kanisani, wamtafute Kristo mahali ambapo yupo, watafute madhabahu ya Mungu, warudi kanisani. Maana Yesu mwenyewe analiandaa kanisa kwa ajili ya kuja kwake mara ya pili. Hayo ndio maandalizi ya kwanza. Haleluya. Wale wanaoishi kila siku kama ni siku yao ya mwisho, hao ndio watu watakaookoka. Hao wengine wote watakutwa ghafla. Kama wewe unaishi kwamba acha nile maisha Bwana, nitabadilika huko baadaye, nitatubu baadaye, utakutwa ghafla.